Sifa Bonaventure Bujune mwenye umri wa miaka 25 na Hezekiel Miliashi George mwenye umri wa miaka 30 wakazi wa Isyesye jijini Mbeya wamefikishwa mahakama wilaya ya Mbeya kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo. Akisoma kesi ya jinai namba 135 ya mwaka 2023 mbele ya hakimu Sangiwa Mtengeti, wakili wa serikali Rajabu Msemo amesema mshtakiwa wa kwanza Sifa Bujune anatuhumiwa Septemba 8 mwaka 2023 kuimba na kusambaza taarifa za uongo zinazodai kijana mdogo kung'olewa meno na Watanzania wamekuwa kama nyani, jambo ambalo si kweli, kinyume cha sheria ya makosa ya mtandaoni sura ya 16 na 14 ya mwaka 2015. Aidha, imedaiwa Sifa aliimba na kusambaza wimbo huo wenye maudhui ya uongo kwenye mitandao ya YouTube, Facebook na TikTok. Wakili Rajabu amesema mshtakiwa wa pili Salome Mwampeta hayupo mahakamani kwa kuwa alidhaminiwa polisi lakini hajaletwa mahakamani. Rajabu ameiambia mahakama kuwa mshtakiwa wa tatu Hezekiel Miliashi George anatuhumiwa Septemba 4 mwaka 2023 kutengeneza wimbo unaosema jana mdogo ameng'olewa meno, jambo ambalo si kweli na kosa hilo ni kinyume cha sheria namba 16 na 25 kifungu kidogo cha kwanza kidogo cha pili na B na 14 ya mwaka 2015. Washtakiwa Sifa Bujune na Hezekiel George wote wamekana shtaka linalowakabili. Wakili wa Jamhuri Rajabu Msemo amesema upelelezi wa shauri hili haujakamilika na dhamana iko wazi kwa masharti yatakayotolewa na mahakama. Washtakiwa wote wanatetewa na mawakili Jebra Kambole, Philip Mwakilima na Nixon Kiliwa ambao kwa pamoja wameiomba mahakama kutoa dhamana kwa masharti nafuu. Hakimu baada ya kuzisikiliza pande zote amesema dhamana iko wazi kwa masharti matano ambayo ni: moja, mdhamini awe na barua ya utambulisho; pili, barua ya mwajiri, kitambulisho cha taifa au kitambulisho chochote cha kazi; tatu, mdhamini awe na mali isiyohamishika, pia dhamana ya maandishi ya milioni 7; nne, kama mali ya mdhamini inahusiana na mwenza iambatane na barua ya uthibitisho kutoka kwa mwenza ikiwa na picha yake. Endapo anamiliki peke yake, basi ithibitishwe na viongozi wa mtaa. Tano, washtakiwa hawatatakiwa kusafiri nje ya mkoa wa Mbeya. Endapo watahitaji kusafiri watatakiwa kupata kibali kutoka mahakamani. Baada ya kutolewa masharti hayo, wakili wa utetezi Jebra Kambole ameiomba mahakama kuahirisha shauri hilo kwa muda ili kuwasiliana na wadhamini kama wakikidhi vigezo, ambapo hakimu Sangiwa Mtengeti amesema washtakiwa watakuwa mahabusu kama wakikamilisha watadhaminiwa. Kesi imeahirishwa hadi Oktoba 3 mwaka 2023 kesi itakapotajwa tena. Kutoka hapa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.